Mukia, mukia, mukia. Haiwezekani, na nitamuonyesha. Sajifanya kakua.
Mtu wewe. Mbona upo hivyo? Vipi?
Unaweza kuniambia umetoka wapi?
Nyumbani kwa nyumbani tu hapo.
Nisikilize mwanaume, hauwezi kuniongopea chochote kwenye dunia hii. Najua umetoka wapi na ulikuwa unafanya nini. Kwa nini? Kwa nini unasaliti? Una cha kunijibu, si ndio? Okay, sawa. Na hakikisha nitamuoa malaya wako. Chukua maji ukaoge. Unashangaa nini?
Mama.
Na muda mwingi nimekwambia naenda kavae fulani, naenda kavae fulani. Angalia tena huo mkombola wako.
Joto he.
Joto.
Sasa je?
Wewe kama joto ndo uvue hizo nguo.
Ndio.
Haya, Niambie mwanangu, upendi.
Ndio nakwambia shule. Nimepata vizuri. Afuataje niangalia madaftari yangu.
Wewe si nilikwambia nenda kabadilishe hiyo fulana ya juu afu uje kunionyesha hapa. Umeenda umetoka tena mwenyewe unafanya utakudai tu kula.
Mungu. Mungu tu.
Mungu nini? Usi nimekwambia nenda kabadilishe hizo nguo. Afu vaa fulana uje hoja unionyeshe.
Lakini sayansi ndio nilopata vizuri.
Hodi hapa. Hodi.
Karibu.
Asante.
Karibu. Kachukue vitu ile pale kuja kumpa mgeni angalia. Pokea. Ah, karibu.
Haya, asante.
Wewe vitu vingine ukae vizuri tu. Ukifanya masaa tu hapa unaenda.
Hapa haina shida, haina shida. Hapa. Habari za sasa hivi tena hapa.
Salama kwema.
Sema kabisa za hapa.
Hapa salama, sijui uko ulipotoka.
Da, kuna shukuru Mungu. Kwa vizuri sababu nilipotoka. Kuna ujumbe hapa wa posa. Kwa nimekuja kuleta. Yapo.
Barua ya posa. Kwa hiyo barua nataka kuposwa mwanangu.
Eh.
Mwanangu Danaa. Ah, jamani. Nashukuru mimi. Mwanangu anataka kuolewa tena. Maana mabinti wa siku hizi hao. Haya, barua imefika. Sasa nilikuwa nataka nijue sasa. Huyo kijana yenyewe nani ambaye anataka kuja kumposa mwanangu?
Hiyo barua yenyewe inasema, ila kwa sababu nataka nikwambie, ni barua katoa Ngosha.
Nani? Ngosha.
Ndio.
Shika hii barua yako. Shika hii barua yako.
Vipi tena?
Shika hii barua yako, shika.
Vipi tena mama?
Tena hilo jina sitaki kulisikia.
Mama, kwani kuna tatizo?
Nimesema sitaki. Yaani sitaki, sitaki. Na wewe barua tena kandafiwa wanawake wengine huko, sio hapa kwangu. Naomba uondoke. Toka, naomba uondoke na barua yako. Toka, unakuja nini sasa?
Yamekuwa hayo mama?
Wewe naomba uinuke. Rudisha kwa kulipo ile barua yako. Tena sitaki hapo. Sitaki, naomba uinuke. Toka baba, subiri nini? Inuka uondoke basi. Mbona kupigwa bwana sasa hizi?
Mama, lakini tatizo nini?
Wewe bwana, naomba uondoke. Haikuhusu. Mfano kama sitaki barua, uniposte wakati binti ya kwangu mwenyewe. Nenda kaloe.
Sasa hapa mimi kuna binti nataka umuoe.
Hmm?
Eh.
Napenda utani wewe. Sasa
Utani wapi? Mimi naongea serious.
unanipima eh?
Sikupimi bwana, mimi nataka kweli, kuna binti nimemuona nataka umuoe.
Naomba tuendelee na mambo mengine. Naona sasa utani wako siku hizi.
Bwana mimi sikutani, nakwambia nipo serious. Nielewe.
Sasa mbona umeongea kwa kupanic hivyo? Kwa hiyo unamaanisha hilo swala unalozungumzia upo nalo serious?
Ndio.
Mimi siwezi kufanya hivyo.
Utaweza. Sikiliza. Najua huwezi ukanielewa haraka haraka. Nataka umuoe Nana, mtoto wa marehemu Mzee Kipepe.
Ah, mama mtu. Na kwa nini nifanye hivyo? Unaweza kuniambia sababu ni nini?
Najua huwezi ukanielewa, ila utanielewa. Yule binti ana kitu kikubwa sana ambacho kilimfanya mpaka marehemu bibi yangu kufariki.
Kitu gani hicho? Na kwa nini nimuoe?
Utakuja kujua tu. Kumuoa kwako ndio utasababisha hicho kitu tukipate.
Hawana roho ya huruma kabisa, mazambi mengi kwao waona sifa. Akuridhisha mioyo yao, kufanya yao waumize mioyo ya wengine. Kigagura, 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 hey, Kigagura, Kigagura, Kigagura,